Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 23 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira sambamba na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Majira, pasipo kusahau gazeti la Uelekeo na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze kuangazia habari hizi kwa kuweza kuziangazia katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Hafiz Konkoni pamoja na Faisal Salum Feitoto kuelekea katika mechi hii ya leo ambayo itachezwa majira saa 12 za jioni pale katika uwanja Benjamin William Mkapa. Lakini pia kwa mbali namuona kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Yanga Sport Club kumenoga, mashine yao ya mashuti imeweza kutua, wapo tayari kuweza kuwavaa Azam FC. Feitoto afunguka, lazima aweze kutupia katika mechi hii ya leo. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika ni majibu kwa Azam kitakachowakuta kwa Mkapa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na gazeti la Mwanaspoti linaandika mambo matano Simba dhidi ya Al Ahly Robertinho, tulieni, tutakiwasha, lakini pia tutawashangaza wanaotubeza. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beckham atoboa siri ya Clinton katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti lingine ambalo limeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za leo ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa huko nchini Misri kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa hapo kesho, na habari hii inasema Yanga Azam ni vita na ya kilele ligi kuu Tanzania bara leo hii. Yanga na Azam FC ni vita ya kileleni ligi kuu Tanzania bara leo hii, huku makocha wote wafunguka, huku kila mmoja akiweza matumaini ya ushindi, lakini wapo tayari kuweza kutafuta alama tatu mara baada ya dakika 90 kuweza kumalizika. Simba Al Ahly hawatamani Simba na Al Ahly wahataamini. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais afunguka kuvunjika upambanaji wa Arsenal katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyekuwa kocha wa kikosi cha Namungo FC Cedric Kaze, na habari hii inasema Kaze aitema Namungo, Kaze aitema Namungo, sare za tawara mechi ya ligi kuu leo Mbeya na Tabora, huku Erik ten Hag aweka wazi makubaliano yake na Man United katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga Afrika kushuka dimbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kukipiga dhidi ya timu hii ya Azam FC katika majira saa 12 za jioni, huku Simba Sport Club hapo kesho kuweza kukipiga dhidi ya timu ya Al Ahly katika michuano ya AFL ambayo itachezwa huko katika uwanja wa Misri. Na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari. Na nikiliweka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni baadhi ya wachezaji wa timu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa sambamba na Feisal Salum Feitoto ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Azam FC. Na habari inasema Mzizima Dabi kuweza kutimua vumbi leo hii kwa Mkapa. Kocha wa Yanga awaalika mashabiki kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku TP Mazembe ya ilaza Esperance ya Tunisia goli 1-0 kwa Mkapa, na kocha Cedric Kaze abwagwa na Manyanga na kuifundisha Namungo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino aanika na kuweza kuweka mipango yake huko nchini Misri kuweza kuwafunga Al Ahly na kuweza kutinga katika hatua inayofuata. Funguka ni mchezo mgumu, lakini pia wana imani kuweza kupata ushindi kwa sababu nao wana kikosi cha kuweza kupambana dhidi ya miamba hii ya soka Afrika. Na tukiliweka kando gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Joyce Lomalisa mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini ikiwa mbali namuona Aisha Salma Nula, na habari kinasema hadi waseme Yanga Azam leo hii kwa Mkapa, hadi waseme Yanga na Azam leo hii kwa Mkapa, huku Manula abaki da Simba ikitua Misri, Kaze Shofi kutumliwa Namungo, huku Fure afungiwa kazi Nganou na Vincent Jiara akoshwa na Sevilla kumsema ubaguzi. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara, Tanzania Prison dhidi ya JKT Tanzania watoka sare ya goli 1-1, huku Tabora United na KMC watoshana nguvu kwa kuweza kutoa sare ya goli 0-0 katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kunako gazeti la Tanzania Leo. Na nikilidondosha gazeti la Uhuru ukweli daima mikononi la Tanzania Leo mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Feisal Salum Feitoto, lakini kwa mbali namuona Skudu Makudubela, na habari hii inasema Yanga Sport Club na Azam FC vita ya nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika TP Mazembe ya takata kwa Mkapa, AFL nina mapinduzi ya soka Afrika. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino afichua watakavyofunga Al Ahly, huku Jeremy Doku atuma ujumbe Man City na napenda atamba kuipeperusha tizi. Katika ukurasa 7 gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima mkononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Azam FC sambamba na wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema ni udambwe udambwe kwa Mkapa, Yanga FC kuweza kukipiga dhidi ya Azam FC. Feitoto ni vita leo hii kuweza kulipa kisasi, afunguka kuweza kupata ushindi na kuweza kuiandikia Azam ushindi katika ukurasa 22, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika TP Mazembe amkanda Esperance de Tunis goli 1-0 na Kaze atie kichwa maji kabla ya kuweza kunyolewa. Sare za tawala ligi kuu Tanzania Bara na serikali yataka wanawake kwenye michezo. Ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii zimeweza kuandikwa kunako ukurasa wa hizo ambazo tumeweza kutaja kunako gazeti la Sport Uelekeo. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Skudu Makudubela na wachezaji wengine wa kikosi cha Yanga Afrika. Namuona Pacome, namuona Mudathir Yahya, yupo Clement Mzize Yupo huyu ni mchezaji ambaye ni hatari sana pale kunako kikosi cha Yanga Afrika Kennedy Musonda, lakini kwa mbali namwona mchezaji wa kikosi cha Azam FC Faisal Salum Toto, na habari hii inasema tuko tayari Yanga Sport Club vs Azam leo hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lewin kupewa ofa nono na klabu ya Saudi Arabia katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liverpool kuweza kuamua kuumwana na Jamal Musiala katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania yetu sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Cedric Kaze ambaye alikuwa ni huyu alikuwa ni kocha wa kikosi cha Namungo FC na hapo jana ameweza kutangaza kuachana na hiyo timu, na habari hii inasema TP Mazembe wampiga Mwarabu kwa Mkapa, Cedric Kaze abwagu wa Manyanga Namungo. Simba Sport Club ya wasiri Cairo kuweza kumalizana na Al Ahly katika ukurasa 22, ukurasa 3 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jezi feki zaipa hasara Yanga katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda ambaye amerudishwa katika system ya uongozi kwenye katibu uenezi wa Chama cha Mapinduzi, na habari hii inasema yametimia baada ya mjadala muda mrefu ya aina ya ushirikiano, hatimaye mkataba uendelezaji wa gati namba 4 hadi geti namba 7 bandari ya Dar es Salaam wasainiwa. TPA DP World waeleza kilichomo wadau wa uchambua mkataba katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda arejea ulingoni kivingine katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani. Zabre Mbowe, lengo letu kuamsha watu kwa ajili ya maendeleo, huku mwongozo wala kupima saratani matiti ya shingo na kizazi kwa wote katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT ya CCM wachua na Mtambwe katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya watu ambao waliweza kuhusika katika ukusainiji na utiaji saini wa mkataba wa DP World na bandari ya Dar es Salaam. Na habari hii inasema DP World miaka 30 bandari ya Dar es Salaam. Rais Samia asema maoni ya wadau wote yamezingatiwa katika uwekezaji wa mkataba huo. Mkataba huo utahusishwa kila baada ya miaka 5 huku serikali ikipata asilimia 60 ya mapato yote ya bandari. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya nyonge linaandika mapato kuweza kuongezeka kutoka shilingi trilioni 7.8 kwa mwaka mwaka 2021-22 mpaka shilingi 2026 kwa mwaka mwaka 32 na mwaka 33. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujio wa Paul Makonda CCM kutikisa uchaguzi 2024-25. Rais Dr. Samia apongezwa kwa kuweza kuendelea kuleta mabadiliko ya chama. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Mjema ateuliwa mshauri wa rais masuala ya wanawake na makundi maalum, huku maliasili na utalii utekelezaji wa agizo la Rais Samia na NEMC yatoa elimu ya mazingira kitaifa. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda ambaye huyu ni kiongozi ambaye ameweza kurudishwa katika system na sasa hivi ni katibu mwenezi wa chama cha CCM, na habari kinasema Mwamba jemedari Makonda tumaini jipya CCM, Mwamba jemedari tumaini jipya katika CCM Tarura kung'arisha mji wa maafisa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkataba wa bandari kudumu miaka 30, serikali kuvuna asilimia 60 ya mapato. NEMC ya ng'ara maonesho Dubai Expo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa 2024, 23, 25 na uchaguzi mkuu 2025 na kubalika kwa kuweza kuwa mchachari wake katika kuhamasisha umma. Wananchi wa nyonge Dar es Salaam watoa shuhuda uchapakaji wake, wasema CCM imelamba dume mapambano ya siasa nje ya nchi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku TARURA kung'arisha mji wa Mafia na wafungwa wafungua jumla ya barabara 10 urefu wa kilomita 34 kuwezesha wananchi kuweza kufika maeneo yasivyofikika. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni utiaji saini wa mkataba bandari ya Dar es Salaam ambao uliweza kufanyika hapo jana, na habari hii inasema hatimaye yametimia. Serikali na DP World watia saini ya mkataba uendeshaji wa bandari ya miaka 30, ajira za wazawa, mgao wa mapato. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inasema polisi kumwekea ulinzi mwanafunzi aliye jinasua na baba yake miaka 3, huku SMZ ya buni mbinu mipya kuvutia watalii na simu zote. Huu yatoa maagizo 6 kwa Israel. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kilichombeba Makonda uteuzi CCM katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Azam ni vita ya kilele leo hii katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Paul Makonda ambaye ameweza kurejeshwa katika system ya uongozi ndani ya chama cha CCM, na habari inasema uteuzi wa Makonda wa kuna jumuiya ya wafanyabiashara na machinga. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasema ni kipenzi cha wanyonge, wasisitiza Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuweza kuimarika. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkataba wa bandari ya Dar na DP World kwa miaka 30. Rais Samia asema maslahi mapana ni ya nchi yetu, amezingatia hakuna aliye poteza kazi iwe mwajiriwa au mfanyabiashara aliyopo bandarini. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania kuweza kujifunza utafiti uvunaji wa madini yanayopatikana nchini chini ya safu ya bahari kuu, huku polisi watakiwa kuweza kuimarisha malezi ya familia zao. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo, fahari ya Mtanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili ya Dira ya Mtanzania kunako siku hii ya leo, kuna habari mpya hapa ambayo inamuonesha huyu ni Paul Makonda, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utiaji saini wa mkataba wa DP World, na habari hii inasema serikali DP World sasa kimeeleweka, TPA ya saini mkataba wa kuweza kumaliza, wadau waibuka na kuweza kuipongeza marekebisho ya makubaliano, wamaliza sintofahamu kwa muda mrefu, huku Sophia Mjema sasa mshauri wa Rais Samia. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dira ya Mtanzania linaandika Paul Makonda alashavarejea kwenye system CCM katika ukurasa 9 wa gazeti la Dira Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Dira Mtanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo, kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema mkataba wa bandari ni miaka 30. Rais Samia asema mkataba umeweza kuzingatia maslahi ya Watanzania, asema maoni yanayotolewa na wananchi yameweza kuzingatiwa, mapato Kufikia shilingi trilioni 26.7 bilioni kwa mwaka, huku maboresho ya bandari ya Dar es Salaam yatachochea uchumi wa taifa. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania mwenyeji wa mkutano wa uchimbaji wa madini Afrika, katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Dr. Samia asisitiza hakuna aliyepuuzwa. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kuhusu maoni katika kutoka vyama vya siasa, viongozi wa dini wastaafu na serikali TLC, wanaharakati wa vyombo vya habari, wakazi wa Bagamoyo washauriwa kuweza kuchukua tahadhari ya El Nino, huku Makonda mwenezi CCM taifa. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbosa kuna manufaa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam, afafanua ni mkataba wa miaka 30 na sio miaka 100. Waziri Mwigulu ashusha maagizo PRPA. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa zote za kihabari ambazo zimeweza kujiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Martin Sango, ukipenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakie kazi njema na siku njema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.